Bwana mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano cha Azam FC ameweza kujibu hoja ya Zaka Zakazi ambaye pia ni mchambuzi wa soka kutoka kituo kimoja cha radio cha AFM. Yes, hii pambano limeanza leo kutokana na kutaka kujua nani kocha mkuu wa klabu hiyo ya Azam FC kati ya Dabo pamoja na Bruno ambaye naye anajinasibu ama anatajwa kama ndio kocha mkuu na Dabo ni msaidizi. Lakini ukitizama kwenye machapisho mbalimbali ya Azam FC amekuwa akitajwa Dabo kama kocha mkuu, hata yeye kwenye profile ameweka yeye ndio kocha mkuu wa Azam FC na vitu kama hivyo. Kwa hivyo mambo yamekuwa mengi zaidi na yamepelekea mchambuzi pamoja na meneja wa habari na mawasiliano ya klabu hiyo ya Azam FC kuweza kujibishana kwenye mtandao wa kijamii. Zaka Zakazi ameweza kumjibu Jemedari baada ya maneno mengi zaidi. Na amejibu nini? Amejibu hivi, anasema hoja kwa hoja, nani kocha mkuu? Akaandika akasema, Jemedari, ngoja nikusaidie kumjua kocha mkuu wa timu yoyote ili siku nyingine hili swali ujijibu mwenyewe. Anasema angalia mahojiano kabla na baada ya mechi. Makocha hufanya mahojiano na kituo chenye haki ya matangazo ya runinga. Kocha atakayefanya mahojiano pale huwa anatambulishwa kwa nafasi yake. Kuwa makini unapotazama mechi mbashara. Hapa nimekuwekea kipande cha mahojiano baada ya moja ya mechi ya ligi kuu. Angalia Bruno katambulishwaje. Mbili, kupotosha. Umepotosha mengi sana tangu ile posti yako ya kwanza ile Agosti 13 hadi hii ya sasa. Dabo hana sifa hata ya kukaa benchi. Huu ni upotoshaji mkubwa sana katika potoshaji zako nyingi. Dabo anazo sifa za kukaa benchi na alikaa kuanzia siku ulipoandika hadi sasa. Kamati ya tuzo ya TFF Jemedari, kamati ya tuzo ya TFF hawapangi nani awe kocha mkuu wa timu yoyote. Wao wanapokea jina la kocha mkuu kutoka klabu husika. Kwa hiyo kamati ya TFF walipewa jina la Bruno na Azam FC kama kocha mkuu, hawakulibuni wao. Ukiona kamati ya TFF wametoa tuzo kwa Bruno, ndivyo walivyoambiwa na Azam FC. Kwa hiyo wewe kutumia hoja ya kamati na TFF ni upotoshaji mwingine. Miaka yote wakati unacheza mpira tulikujua kama Jemedari Saidi, lakini siku hizi umeongeza jina la Bin Kazumari. Wewe ndio umetutajia hilo jina. Ndivyo Azam FC ilivyofanya kwa Bruno. Watu wengi wanamjua Dabo. Jemedari, wewe ni mwandishi. Kama watu wengi wanajua Dabo ndio kocha mkuu, ni jukumu lako kuwapa ukweli, sio kushambulia Azam FC. Taarifa zote rasmi zinatoka zikisema Bruno ndio kocha mkuu. Bruno ndio anafanya press conference zote kama kocha mkuu. Bruno ndio anafanya mahojiano yote kabla na baada ya mchezo kama kocha mkuu. Hao watu haya yote hawayaoni. Wewe kama mwandishi nguli huyaoni? Tatizo sio watu wengi kujua Dabo ndio kocha mkuu. Tatizo ni watu wengi kutojua kama Bruno ndio kocha mkuu. Na hawajui kwa sababu waandishi kama wewe huwasaidii kujua. Mnaona kabisa kila sehemu inaandikwa hivyo, lakini hamfanyi kazi yenu, mnasubiri mazengwe. Lakini Jemedari Saidi akaja kwenye kurasa wa Zaka Zakazi akamjibu. Alichomjibu ni nini? Amemjibu Zaka, nenda kwenye peji yenu ukaone post ya masaa 6 iliyopita, wanasema kocha mkuu ni nani, na hii ni peji ambayo iko chini yako bro. Lakini Gift Match Official anasema Kanafro anasema sasa kama Dabo ni kocha mkuu, kwa nini klabu ilipeleka jina la kocha mwingine TFF? Huyo ni Juma A. Lakini Zaka kama mtu wa habari wa Azam FC ameshinda kuunganisha kuwafahamisha umma kuwa nani ni head coach, ila anataka mwandishi ndiye aseme kwa umma kuwa kocha mkuu ni Dabo au mzungu. Like serious. Nadhani kama ungekuwa msemaji wa Yanga ungechanika vidole kwa kumjibu huyu Zuzu, maana ndo klabu iliyompa followers wengi kwa kuisema vibaya kuliko timu zote hapa Bongo. Uzuri wasemaji wetu siku hizi hawahangaiki naye tena, sababu washajua kuwa jamaa ni kichaa chizi. Anasema mbona imekuuma sana, itakuwa kweli wanayosema, maana TZ janja janja nyingi. Anasema Zaka, kama Bruno ndo kocha mkuu, mbona posti iliyopita kwenye peji yenu rasmi ya klabu imemposti Dabo kama kocha mkuu wa timu? Azam FC mnajikoroga wenyewe kwenye hili jambo. Unategemea mtu aliyezoea makelele kama Kazumari atakaa kimya? Anasema chumvi katika ubora, welcome na maelezo yenye reference. Niko naendelea na mpambano. Oh, anasema tatizo Okay, hiyo anachana, anasema okay, kocha mkuu wa Azam ni nani, Dabo au Mzungu? Umeandika makala ndefu sana, lakini ukweli unabaki pale pale. Dabo hana sifa za kuwa kocha mkuu, ila ndo maana sio kocha mkuu, hana vyeti vya kumwezesha kuwa kocha mkuu kwenye ligi yetu. Anasema kocha mkuu wa timu ni nani? Unaumiza tu vidole mzee. Anasema tatizo la binti Kazumali ujuaji mwingi na anaongoza kwa kupotosha huyu mwehu Wahid. Anasema wanaitwa wachambuzi wa matukio kama goli la offside, kampiga kiwiko, hataki kuongeza mkataba, anabebwa. Kwa hiyo umaarufu kija uzeeni ni changamoto za Kazakazi. Anasema Zaka Zakazi, shida kubwa ni kwamba wakati mnamleta Dabo nchini mlitangazia ni kocha mkuu pia. Bruno alitambulishwa kwetu Azam kama kocha msaidizi, ila kilichofanyika ni kinyume chake. Jemedari yuko sahihi kwa mujibu wa taarifa zenu kwetu, sio zilizopo TFF. Jibu moja, nani kocha mkuu wa Azam? Full stop. Yes, hizo ni comment ambazo zinaendelea kushushwa. Huyu anasema aha, hapo bro Zaka anatuchanganya, maana kuna kipindi wakati Azam anatolewa shirikisho ilisemwa Dabo akalia kutikavu. Yeye ana hoja tena nzito sana, ni jukumu lako sasa kuiweka sawa, wala sio kubishana naye. Hizo ni comment. Unaweza pia ukashusha comment yako kwenye hili sakata ambalo linaendelea hivi sasa, ili kusudi tuweze kwenda sawa na tuweze kuliweka sawa. Hii ni Mashushi TV.